Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni kutupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku DC wa Instagram, ameamua naye pia aweze kutia neno baada ya story ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha MASHALOVE pamoja na IDDY SANTOS mdogo wake na Diamond Platnumz kuonekana amefunga ndoa. Licha kuwa watu wengi wanakataa na kusema kwamba ni matangazo, lakini walio wengi pia wanaamini ni ndoa kwa sababu yote yanawezekana. MASHALOVE ni mwanamke, IDDY SANTOS ni mwanaume, kwa hiyo kufunga ndoa ni kawaida. Sasa Mwijaku amekuja na kuandika ujumbe mrefu kweli hapa kama kawaida yake. Yeye amesema kwamba hii tabia ya kina IDDY SANTOS inaanza kufanania kama tabia ya kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz, kubadilisha wanawake mara kwa mara. Sasa kuoa, anasema kwamba kumuoa mtu kama MASHALOVE hapo hakuna ndoa. Anakuambia hakuna ndoa. Na watu wanasema kwamba ikipita miezi mitatu wako pamoja, basi watu wanasema bora wanyongwe. Lakini wanakuambia MASHALOVE pamoja na IDDY SANTOS hawawezi kudumu hata miezi miwili. Yaani ndoa hiyo ni leo, baada ya wiki tutasikia wameshaachana. Sasa maana yake ukishaachana mwanamke basi wewe ujue unaendelea kujiongezea idadi ya kwamba ushakuwa na wanawake 8, ushakuwa na wanawake 9, vitu kama hivyo. Mwijaku kaposti hiyo video na kaja kusema kwamba ndugu wa Mwambino IDDY SANTOS naona wameanza kumlisi kaka yao kwa umalaya. Hakuna ndoa hapa, mmeona MASHALOVE kajenga basi, mnataka ulisi wake. Punguzeni udangaji, ndoa ya mkakati, trust me. Kuna mirathi inakwenda kutengwa hapa kwa mnavyopenda pesa nyie. Akaweka emoji ya kuguna tu akasema haya. Kwa maana yake anakwambia kwa sababu MASHALOVE kajenga, wameamua kumtafutia namna IDDY SANTOS wamweke pale ili waweze kurisi mirathi. Kwa hiyo anakwambia kwamba hii ni ndoa ya kimkakati, hakuna ndoa hapo. Basi kwamba jamaa hatanunua maziwa tena, it's over. Nasema wewe umesahau ulichomfanyia Menina na wakati una mkeo, si ndio umalaya huo huo tu ambao unamsema mwenzako. Ramata na Nifa ni watu wema, wanaendelea kuishi. Kama unapenda gonga like twende pamoja. Mtoto Idi kazua baraa, mtoto Idi kazua mikosi. Basi kwamba ila Harmonize, basi kwamba Masha amezidi masiara mpaka watu wanajua ni kiki. Basi kwamba mwache astirike mdada wa watu, pesa kitu gani bana? Sasa Mwijaku, hii content impite kweli, nilijua tu lazima utaongea. Muoe wewe sasa kama una wivu, hiyo ni kiki ya kumleta mjini chef, hamna ndoa hapo wala nini. Wasema sijui nacheka nini mimi kwa kweli. Hivi kweli MASHALOVE ameolewa au ni mauzauza? Mimi sielewi. Mwijaku ana mawazo ya kichawichawi alafu ana wivu kweli kweli. Akiona wenzake wanafanya kitu basi na yeye anaumia, sio poa. Punguza ukali wa maneno wewe ndugu yangu. Wewe endelea kuwa chawa Promax, kwani wewe hupendi pesa? Mbona unakubali kudhalilika ili mradi tu upate pesa? You talk nonsense. Wasikomba kumbe zamu yangu itafika tu na mimi niendelee kuvumilia. DC hiyo ni kiki, hakuna ndoa hapo. Yaani Mwijaku unaongea sana, lakini nikwambie tu hapo hamna ndoa. Wasema kama kumekucha. Sasa wewe Mwijaku yanakuhusu nini? Hizo ndoa dalili za hizo ndo ndoa. Mwijaku wewe yanakuhusu nini? Hizo ndo dalili za ushoga. Unaleta wivu kwa mwanamke. Acha wivu wewe, mwache mtu aolewe astirike. Wasukuma nafikiria kama unazo zote da, Mungu akusaidie bana. Unasema kwamba haijalishi kaumiza kiasi gani, ila akimpata wa kwake anatulia. Kweli udangaji tu na vyenye kuna pisi kali jamani. Sasa ameona kweli akamchukua mwanamke kama huyo wakati kuna wanawake wazuri. Wewe ni mdogo wake na bosi, unakaaje na mwanamke kama huyo? Upuuzi tu, kiki nyingi sana. Hebu tuacheni wiki hii ya mauzinde, hatutaki habari nyingine, mtuache. Ukimwomba mtu pesa WhatsApp alafu aone typing more than 2 minutes, mwambie acha tu nishapata. Ile mtu anakuwa umemwambia naomba niazime shilingi 50,000 hapo shilingi 10,000, alafu unaona ana type muda mrefu kweli kweli, anakuwa na type mara anafuta, Anaandika mimi hela nilikuwa nayo nimefuata simu nini. Kwa hiyo jibu utakalo kutana nalo itakuwa ni live, kwa nakwambia bora tu kamwambia nimeshapata. Huyu anasema kwamba kumekucha kutoana akili tu, kwani uwezi kuandika maneno mazuri hadi uandike ujinga Mwijaku? Wache watu wawane bana, hata kama ni uongo ni wao, sio wewe. Unasema kwamba da, ila wazazi wangu basi tu. Wasema jamani, wewe mwenye gorofa ya mke unatamba nini? Kwa mfano, kila mtu apambane na hali yake. Hizi ni zile ndoa ambazo zimehalalishwa na binadamu. Mara nyingi watu wanaoana wakijua baada ya miaka miwili tutagombana na tutapeana taraka, it's over. Mungu atusimamie jamani. Jamani wape hongera jamani, hata kidogo wameupiga mwingi. Wewe si pia ni mdangaji tu Mwijaku. Wasa kwamba kale mimba na wewe Mwijaku, Wachaga hawajui mapenzi, ndio maana ukamchiti mkeo. Mke wa mtu unamkumbatia haramu Kiislamu. Unasema kwamba mzee wa kudele naye kama hajui drama zao jamani. Wasema acha umbea utakuja. Okay. Wasema wewe hayakuhusu, mwache mtu afurahie na mke wake. Mwijaku naye kwa kulopoka mkeo kazi anayo kwelikweli. Unasema kwamba ukisikia kujitwisha transformer lenye umeme ndo hili sasa. Wasema hivi bado mnateseka kuhama, acheni stress jamani. Wasema huyo MASHALOVE ni mwanamke, ataweza ndoa kweli? Huyo IDDY SANTOS atakubali MASHALOVE arushe matiti tena? Sio poa jamani, ila acha tuwape tu baraka waweze kudumu. Sasa shida ni kwamba Zuchu anajua kalio limeminywa alafu analiweka kwenye kamera huku anacheza siji. Wabongo tuseme tuambie ni wambea, tuna roho mbaya, wakati ni ukweli kabisa anachokifanya anazingua. Wasema kujenga sio mchezo, mwache mtu aolewe bana. Wache watu wa enjoy, wache watu waolewe. Kwa kweli mambo ni burudani. Mambo ni burudani kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi andika subscribe, bado tukia kengele, kujipatia taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi na zaidi. Ciao.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be